Ahlan bikum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako cha Kabla Hujalala. Kipindi chako cha Kabla Hujalala kinakupa nafasi nyingineyo ya kupeana nasaha kabla tujalala, tu tumejua mambo mbalimbali ambayo yatatusaidia dunia yetu na akhira yetu. Katika kipindi kilichopita tuligusia juu ya madhara yanayopatikana kupitia ulevi na watu kuweza kupoteza muda wao mwingi, bali kuingia katika mizozo ya magombano isiyokuwa na sababu ya msingi. Ndugu yangu, ulevi uko aina nyingi. Leo napenda niwagusie katika upande wa mirungi kama sehemu ya ulevi, lakini vile vile ni kama sehemu ya madawa ya kulevya. WHO tayari ilishaitangaza mirungi kuwa ni miongoni mwa drugs zile au dawa za kulevya kama vile heroin na cocaine, ndio ilikuwekwa katika level yake hiyo. Sababu kuu waliopelekea kuelezea kuwa mirungi ni level ya madawa ya kulevya, wanasema athari yake ni kubwa, inakaribiana kabisa na utumiaji wa heroin na cocaine na madawa mengineyo katika madawa haya. Mirungi imeondolewa katika gredi ya pombe za kawaida kwa sababu ina sumu zaidi kuliko hata sumu zinazopatikana katika pombe nyinginezo. Pombe nyingine zinapozunguka katika damu, mishipa ya fahamu inapotea, inapoteza nguvu, hapo mtu anakuwa anajisemea. Baada ya muda ulevi hupotea na baadhi ya nyingi haziachi athari nyinginezo katika kiwiliwili. Lakini mirungi ina athari mbaya sana katika kiwiliwili cha mwanadamu. Kinachonishangaza, kitu kibaya kama hiki, ayuha alhabibi almushahid, ndio watu wanachokipupia na pato lake linaonekana kuwa kuweza kuisaidia nchi na wananchi kwa ujumla. Mirungi ina vitu ambavyo husababisha kuweza kuozesha meno. Moja katika athari ya mirungi, tunaona ukienda kwa wenyewe wanaotumia mirungi zaidi, utakuta watu paka meno yamechongeka kiasi ambacho wengine meno yote yanakuwa yamekwisha, yamelika, na badala yake mrungi anatwangiwa ili afanye kunyonya yale majani ya miti ya mirungi. Na haya sio tu kusimuliwa, bali nilikwenda kuyaona kwa macho yangu katika sehemu ya Majengo pale Nairobi, namna gani mzee mmoja ambaye meno yamekwisha yote kwa ajili ya utafunaji wa mirungi, sasa ikabidi awe anapondewa, anachukua anafyonza ili mradi aweze kupata ladha ya mirungi. Mirungi kama ambavyo inavyoozesha meno, lakini pia ina athari nyinginezo tumboni. Mirungi wanasema inasababisha mambo mengi sana katika magonjwa, miongoni mwao ni magonjwa ya kensa kama itaweza kutumika kwa muda mrefu. Mirungi pia huathiri katika sehemu za uzazi pamoja na sehemu za kibofu cha kutolea haja ndogo. Zote hizi ni tabu zinazotumika kutokana na utumiaji wa mirungi. Mirungi, ndugu yangu unayenifuatilia, kuna aina ya mirungi mtu anapoila, anapoingia chooni, wakati anapiga pumzi kwa ajili ya kujisaidia haja ndogo, akikata pumzi mkojo hautoki tena, kwa sababu ya kemikali zinazopatikana katika mti huu ambao uligundulika yasemekanwa miaka mingi, miaka 1800 na kitu katika nchi ya Yemen, lakini pia wapo wanaosema uligundulika katika nchi ya Ethiopia, lakini wanasema uligundulika katika nchi ya Yemen, kisha ulihama mzizi huu au kuhamishwa miche hii kuletwa maeneo ya Ethiopia, na baadaye kutoka Ethiopia yakaingia maeneo ya Somalia pamoja na Kenya, ambayo leo hii ni biashara kubwa zinazofanywa katika maeneo haya. Lakini cha aibu zaidi katika mirungi ni pale ambapo zinapoteza nguvu za kiume. Watu wengi ambao hutumia mirungi kwa muda mrefu hushindwa kuwafikisha mahala panapohitajika wale wenza wao wawapo nao faragha. Nyinyi ni mashahidi, baadhi yenu waume zenu wanaotumia mirungi, unaona ni namna gani ambavyo wanashindwa kuweza kuimudu haki ya wake zao pale wawapo faragha. Kwa nini ndugu yangu ifikie wakati uweze kupoteza raha ya dunia, uweze kupoteza furaha yako? Kila siku wewe umekuwa ni mtu wa kumwacha mke wako njiani, kutokufika safari yake anayohitajika.
Lakini pia inafikia wakati kufosi mishipa inayokwenda katika uume kila wakati kuvimba na baadaye kutanuka na kuifanya inapohitajika basi inakuwa tayari ni legelege, haina tena nguvu, na kufanya wakati mwingine kutoa mbegu bila ya mtu kuweza kujitambua. Lakini mirungi pia husababisha matatizo ya usingizi. Mtu anayekula mirungi anaondosha usingizi kulala. Hivyo basi baada ya muda tabia ile inakwenda inazoeleka, anakuwa ni mtu mwenye tatizo la kulala. Hapo analazimika kwenda kutafuta sindano za usingizi, vidonge vya usingizi ili kuweza kumletea starehe hii ya kulala. Tumeambiwa sisi na Qur'anul Karim, wala tulqu biaidikum ila tahluka, mikono yenu isije kapelekea katika maangamivu yenu, msijiangamize, msijiue kwa wenyewe bila sababu ya msingi. Kwa nini ndugu yangu uendelee kujiua na kitu ambacho lau hata kama utapewa kilo 5 ukimaliza bado unajisikia kuhitaji kula chakula cha kawaida? Nyasi hizi ambazo ni maluun zilizolaaniwa, kwa nini unaendelea kupoteza nazo muda? Iko aina ya mirungi. Kuna wengine, kuna muhoka, kuna hiyo rungi, kuna kila aina, lakini mwisho wa siku yote ni mirungi ambayo huleta ufukara katika familia nyingi. Maanake ukishakula mirungi ujihisi wewe ni tajiri, kama vile mlevi mwingine, wewe ni tajiri sana, wewe una hela sana. Ndo aghlabu wala mirungi huweka pembeni na redio ya kuweza kumburudisha, hasa na zile taarabu na nyimbo nyepesi nyepesi kabisa, akiona dunia yote ala qabdhatihi, kaikamata katika mkono wake, wala hana wasiwasi. Naam, katika utumiaji wa mirungi wakubwa, hata kazi wao wanasahau ule ubwanyenye na kubweteka kwa vijana wengi wa sehemu za Kiislamu. Moja katika sababu ni utumiaji wa mirungi, mmea huu ambao ni mmea daima unapigwa marufuku katika maeneo ya watu wanaotumia akili zaidi katika serikali zao. Unakishatumia mirungi ujisikii tena kufanya kazi. Ukishatumia mirungi unajisikia tu uburudike, uendelee kujiona dunia yako yote, uendelee kuona kwamba kwenye pesa za fulani ambaye anamiliki trilioni 2-3, basi pesa ile yawezekana wewe ndio umemkopesha, wewe ndio muhusika. Kuna matukio mengi ambayo yanatokea kwa walaji wa mirungi. Kuna bwana mmoja alikuwa akiitwa Fadhli, simtaji kwa mahala gani, manake atajulikana pale alipo. Walilahi alhamdu, pengine sasa hivi ameshaacha. Bwana huyo alikuwa akitumia sana mirungi. Akishakula miraa yake vizuri, ndio imamu anayetegemewa msikiti fulani. Bwana Fadhli akishapata vizuri miraa yake, akiingia kibla, akisujudu, kama una matatizo ya shingo au ya moyo utainua, manake anatulizana kimya. Tulipokuja kumuuliza kwa nini unafanya, asema mimi nikishakula mirungi nikiingia kibla, basi napenda kila dakika kuendelea tu kuwa na Mungu wangu, kuzungumza. Ndio maana pale nikisujudu naona utamu, najiona niko peponi. Pepo gani utakaoingia mlevi wewe ambaye umeelewa? Halafu hatutakiwi kukurubia swala tukiwa tumelewa mpaka tuyajue yale tunayoyasema. Mirungi ndugu yangu ni kuangamiza pesa. Unazichukua pesa zako nyingi kwenda kuzitafuna. Dharuba moja ya mrungi inakuwa na pesa nyingi tu, imeweza kuuzwa sasa hivi Tanzania 5,000 mpaka 10,000 kwa dharuba mtu anaokupa. Kuna kilo wanaoziita si kilo, wana maneno yao mengi ambayo zinaitwa, lakini almuhimu ni vijisehemu tu vijidogo ambavyo israfu kubwa. Lau kama shilingi 5,000 yako ungelichukua kwa wewe mkazi wa Tanzania ukaenda kupata maziwa, ingeweza kusaidia maziwa lita nzima kwa shilingi 1,000 tu ya Tanzania. Ungepata maziwa, ukapata vitafuno vya kulia maziwa na ukajenga mwili wako kuliko kutafuna nyasi, nyasi ambazo daima zinakusababishia matatizo mazito, kwa kuwa tu jamaa wamekuzoezesha kula mirungi, mairungi yako Big G, huku na soda iko pembeni na mziki wa nyonda, iwe ni mtu wa taarabu fulani maarufu au fulani, basi unaona dunia yote ni ya kwako. Mla mirungi yuko tayari kukiangamiza kizazi chake kwa kukosesha njaa, lakini hapate ile shilingi 3,000, 4,000, 5,000 kwa ajili ya kwenda kununua mairungi yake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mirungi hutia ufukara katika nyumba. Mirungi ukishaila huwezi kufanya kazi, ni ufukara unakuja. Mirungi hutoa pesa. Wangapi tumeona wakiiba fedha za mama zao majumbani, wakiiba fedha za wake zao waliokwenda kazini ili tu wakanunua mirungi, na yeye kazi wala haitaki. Kuna kisa cha simuliwa, mtu alikula mirungi usiku, anasema nilipiga deki nyumba nzima, nikafagia, nikamaliza, nikarudia tena kufagia uwanja wote, yani naona tamu tu kule kuendelea kufagia. Haya ni miongoni mwa madhara tu. Kuna mwingine anasema alibandika maji ya moto mchana kabisa, jua kali la sehemu za pwani ya Tanga, halafu akachukua maji ya moto akaenda zake chooni kuoga, kwa kuwa mrungi sasa hivi tayari andas imepanda yuko kichwani, wala hajui anachokifanya ni kitu gani. Kwa nini uwape watu vichekesho na matukio ya ajabu kama haya? Kwa nini ujidhuru kiasi hiki na fedha yako kwa kula majani ambayo wallahi hata mbuzi ukimwekea hayali? Katika kitu cha ajabu chokuwa mirungi mpe mbuzi pia ataikimbia. Wewe mwanadamu unailaje majani haya na kuyafanya kuwa ni sehemu ya starehe? Wengine hawa watu wanasababisha mpaka kensa za koo kwa ajili ya utafunaji wa mirungi. Mla mirungi mashavu yake ukiangalia yamepinda kwa sababu ya kazi ya kutafuna kama mbuzi kila dakika, usiku mchana, mla mirungi anatafuna, meno yamechongeka, meno utaenda kukuta kwamba yana kutu kama vile bati lililonyeshewa na mvua muda mrefu. Mla mirungi kinywa chake daima kinanuka vibaya kwa ajili ya kutafuna mirungi muda mrefu. Poleni sana wake wenye waume wala mirungi, na poleni wanaume wenye wake wala mirungi. Tuombee dua ya Rabbi ndugu zetu hawa, Mwenyezi Mungu watoe katika lindi la mirungi, waweke katika njia ya kawaida, kwani hali waliofikia na hali yetu sisi si uwezo wetu isipokuwa ni wewe. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Wa ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.